Huku una Mpanzu, pale juu na yule Ateba wao, hapa nyuma yake kuna Charles Ahoua. Hao ni mashambulizi ya panyabuku, kazi yao kukamata na kumeza. Ndivyo atakavyokuwa Simba.
Ukienda kushoto moto, kulia moto, mbele unamezwa.
Ukienda kushoto moto, kulia mlipuko, katikati bomu,
Ehe. Eh bwana.
hapo juu maasi. Ndio itakavyokuwa. Kwa nini? Ndicho ambacho nakitazama kwenye. Kwa hawa akiwa na Mpanzu ni panyabuku, kazi yao kukumeza, na wamempata. Ndio ninachoogopa hawa na timu yao hawa. Ndio ninachoogopa mimi na timu yao Simba. Za wide. Ateba atakuwa bora sana kama anakuwa na mtu kama Mpanzu. Alafu na kijana mmoja wanamtaka, nitakwambia siku moja. Wakimpata hawa watasumbua sana. Wana kijana wanamtafuta mzuri sana kijana huyo. Ataongeza nguvu na Mpanzu pale.
Anaingia dirisha dogo.
Dirisha dogo nafikiri wako ni mpango naye. Wana kazi hawa.
Ndani au nje? Hapa au nje?
Yupo kijana mmoja.
Hapa hapa.
Sitaki kusema habari zao hizi, sio za kusema haraka. Mimi sio mtu wa breaking news, lakini wana kijana mmoja anamtafuta hawa. Wakiongeza pale wanakuwa wanatembea kama panyabuku. Unajua panyabuku mawindo yake, akikamata amemeza.
Wanajiita panya road sasa hivi.
Panyabuku.
Kwa hiyo wakimpata
Yani wanakuwa panyabuku. Panyabuku akikamata amemeza. Yani watakuwa wanashambulia kama panyabuku Simba. Ukimpata Mpanzu, Simba na Mpanzu. Simba wakimpata Mpanzu pale mbele
Mpanzu wameshamtambulisha tayari.
Akianza kucheza Mpanzu kikosi cha Simba watakuwa wanashambulia kama panyabuku. Panyabuku yeye hajui kukamata, akikamata na kumeza. Kama unajua mapigo ya panyabuku ni kukamata na kumeza.
Meza.
Ndio maana akiingia kwenye mahindi upate kitu panyabuku. Kwa hiyo watakuwa na mashambulizi ya panyabuku. Simba Mpanzu ni mashambulizi ya panyabuku. Maana yake Ateba anakaa juu ni kumkamatia, kumwekea. Kwa kazi yake itakuwa ni kukamata na kumeza. Ni hatari sana watu wakishaanza na Mpanzu hao.
Bwana ye.
Maana yake watakuwa wanashambulia kama panyabuku Simba wale wakimpata Mpanzu.
Na bado Ahoua yupo.
Kwa sababu wakiwa na Mpanzu, maana yake unajua wakiwa na Mpanzu attacking shape yao itakuwepo organized. Kwa namna ipi niulize? Ushambuliaji wao utakuwa umeratibika haswa. Kwa nini? Sasa hivi kwenye ushambuliaji timu yao inakuwa kama haijaratibika sana kwa sababu yuko Ateba, Dofu Mutare ni bolana, anakimbia kimbia sana na mpira anaishia kwenye miguu ya walinzi. Upande wa Kibu mzuri sana. Kibu ni mzuri, ana distribution nzuri ya football, ya ball. Shida inakuja upande anaocheza Mutare, ndio mipira inakopotea. Ule upande ndio ukimtia Mpanzu. Charles Ahoua bwana mdogo ni direct player. Charles Ahoua anacheza mpira, achezei mpira. Ndio maana watu wengi mnaopenda mtu anacheza mpira wamempenda Charles Ahoua. Charles Ahoua anacheza mpira, achezei mpira. Sasa huku una Kibu, huku una Mpanzu, pale juu na yule Ateba wao, hapa nyuma yake kuna Charles Ahoua. Hao ni mashambulizi ya panyabuku, kazi yao kukamata na kumeza. Ndivyo atakavyokuwa Simba.
Ukienda kushoto moto, kulia moto, mbele unamezwa.
Ukienda kushoto moto, kulia mlipuko, katikati bomu,
Ehe. Eh bwana.
hapo juu maasi. Ndio itakavyokuwa. Kwa nini? Ndicho ambacho nakitazama kwenye. Kwa hawa akiwa na Mpanzu ni panyabuku, kazi yao kukumeza, na wamempata. Ndio ninachoogopa hawa na timu yao hawa. Ndio ninachoogopa mimi na timu yao Simba.
Kwa hiyo kuna watu wanapaswa kushukuru ambao wamesha tayari na Simba kabla ya mabomu kuanza kuwalipukia wengine.
Hiyo sio timu ya utabiri, ndio itakavyokuwa. Mimi sitabiri hapa, sio utabiri, ndio itakavyokuwa. Wanahofisha, tunawahofia, mimi nawahofia, ndio itakavyokuwa. Backlines wameshatengeneza, Midfield hapa wameshaitengeneza kiasi kwa kiwango kizuri, juu pale na kwenye midfield waongeze mtu mmoja tu, ni shida kubwa.
Wameshamaliza kazi.
Simba Sports Club Washapunguza matatizo backlines.
Wameshaanza michakato.
Unajua msimu uliopita backlines yao ndio ilikuwa na shida.
Yeah.
Wameshapata setup.
Sana. Lakini kwa sasa wamejiimarisha.
Kwa sababu tena nawaambia, kwa sababu sisi tunawashauri tu. Nyinyi Simba msimwache Chabu Kalabu, Chamou Karaboue yule.
Wanasema mzito.
Mzito. Mzito. Yule ndo mbadala wa Kennedy Juma yule. Yule ndo Kennedy Juma wao sasa hivi, wasimwache. Awe hivyo hivyo. Awe hivyo hivyo wanawasaidiaga. Wasimwache, msijichanganye. Yule abaki hivyo hivyo kwa sababu ni mzuri. Yule ndo anakuwa kama Kennedy Juma wao hawa.
Kwa hiyo wambadilishe Hamza.
Awepo, Hamza awepo hivyo hivyo na yule awepo. Yule anakuwa kama Kennedy Juma. Alafu then inakuwa hivyo. Next time tunajua kuona wana context mzuri. Kwa wana timu nzuri, wanaboresha sasa hivi. Sasa hivi wanaona wanaanza kuboresha, kubonyeza button kama za lift tu, namba 1, namba 2, namba 3 wanapanda ngazi Simba Sports Club.
Tuzungumzie tukio la penati ambalo limewapa alama tatu muhimu wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Kuna baadhi ya wadau wanasema Simba walikuwa wanastahili penati, kuna wale ambao wanasema halikuwa tukio la penati. Kwako wewe unazungumziaje lile tukio?
Mimi naamini mpira unatafsiriwa na sheria na mtafsiri sheria ni mwamuzi, lakini sheria ukizijua kila mtu anazitafsiri. Na ndio maana wanasoma makocha wote tunasoma sheria na kuzitafsiri. Mimi binafsi ukiniambia ile penalty nasema si penalty.